Odi.
Karibu karibu mjukuu wangu.
Babu. Salamu alaikum.
Eh, mjukuu wangu. Kwa salamu mjukuu wangu, vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Ah, habari ya wewe bwana?
Nashukuru Mungu. Wafanya nini babu?
Naam. Babu hapa anatengeneza maziwa hapa.
Watengeneza maziwa?
Anatengeneza maziwa babu hapa.
Subhanallah, watengeneza maziwa ya nini?
Maziwa ya kunywa binadamu ndio kazi yake hii bwana. Mpaka tutengeneze maziwa, tupime hapa tuangalie.
Hebu ngoja kwanza kabla hujaanza kupima babu.
Eh? Na kwa nini mjukuu wangu, acha nipime bwana, niko kazini.
Ngoja. Haya, ukiyapima haya unafanya nini?
Asi watu wananunua wanakuja kununua maziwa hapa. Eh?
Yaani unakuja kununua maziwa ya kutengeneza na hauna ng'ombe.
Eh, ni maziwa. Babu, haya ni maziwa. Ng'ombe sina. Wewe mbona mjukuu mjeuri unamchukua ng'ombe vipi?
Ngoja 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 babu.
Ehe.
Haya maziwa ni ya kutengeneza, ni ya kukamua?
Ah, maziwa nimekamua babu haya. Nimekamua haya maziwa ndio nayatengeneza hapa nipate pesa.
Mbona yanakaa kama yanaunga babu?
Hakuna unga babu, maziwa yako sawa mjukuu wangu.
Ha?
Maziwa yako sawa haya. Yako sawa kabisa haya maziwa.
Haya maziwa kutoka lini wewe umekuwa na ng'ombe hapa?
Eh? Ng'ombe, hujajua ng'ombe zangu wewe?
Kutoka lini? Kutoka lini babu?
Ng'ombe nyingi sana uko nazo mjukuu wangu.
Sasa haya, hii ni ghushi hii unatengeneza, hii si ni ngano hii. Eh?
Hakuna ngano babu, ni maziwa.
Hii si ni ngano babu.
Haya ni maziwa babu. Wewe ndio wajitia wasiwasi.
Subhanallah. Muogope Mwenyezi Mungu babu.
Nishaogopa sana siku nyingi.
Muogope Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya vitu vingine mnaanza kujisababishia kuingia katika moto wa jahannam bure.
Nishaogopa lakini nakwambia babu, hii ni maziwa.
Sasa kama hii ni ghushi tayari unatengeneza, hii ni ngano babu yangu, na nimekuona umeshikilia ngano hapo hapo huko jikoni, naona tayari kuna vitu hapa kama tayari umesha.
Sasa babu, wewe wasema ni ngano, wale wananunua mbona wasemi kama ni ngano?
Eh? Hauna ng'ombe, ni ngano hii.
Eh? Ni ngano vipi? Na watu wanakuja kununua maziwa kila siku.
Si hii hapa inaonyesha hii babu, hii inaonyesha hii inaonyesha hii, si unaona kabisa.
Eh? Eh? Sasa nakuuliza, nimekuambia uje ununue wewe? Eh?
Uenda kumuuzia nani wakula hapa?
Ah, nimekuambia uje ununue haya maziwa, maziwa ni yangu haya.
Ah, ndio nasema hivi, wewe unaenda kumuuzia huoni kwamba ni haramu?
Eh? Hakuna haramu, hii ni kazi yangu nafanya.
Babu nisikilize, nisikilize.
Miaka mingapi nafanya hii kazi?
Babu, ngoja ngoja ngoja.
Ngoja ngoja, ngoja.
Mimi haya maziwa nayamwaga.
Ukiamwaga utali.
Maziwa kweli ulikuwa unakadiria haka kachupa ni shilingi ngapi? Na unamuuzia mtu shilingi ngapi?
Mimi bwana nauza shilingi 50 hii maziwa kwa moja.
Shilingi 50. Shilingi 50 kwanza hata haifiki katika kiwango huku. Kweli wewe unauzia sehemu gani?
Babu nauza hapa hapa, wanakuja anachukua hapa hapa nawauzia hapa hapa.
Hii 50 kwanza sio.
Hii yangu ni mafuta yenyewe, si mchezo.
Sikiliza babu yangu, hata shilingi 50 ukimuuzia hii tayari mtu unamdhulumu. Angalia wewe unaposema kwamba sio ngano, angalia angalia inavyoganda. Unaona inavyoganda?
Wewe angalie, angalie.
Haya ndio nasema hivi babu, haya hata ukisema kwamba ni maziwa, uone kwamba tayari yanaganda haya maziwa.
Ona maziwa, ona. Eh? Eh? Sasa babu, bila kuchanganya changanya maziwa nitafanya namna gani? Mpaka nichanganye na maji kidogo.
Babu sikiliza, babu sikiliza.
Eh?
Haya, katika njia moja ya kuepuka, usifanye ghushi. Kumbuka ghushi ni haramu, na ndio maana nikakwambia babu, hebu haya ya mwage hata hizo madumu yale, unaona hizi dumu zote, tafadhali naomba umwage, kwa sababu hii ni katika moja ya haramu kufanya, kudanganya watu, kuhadaa watu.
Hizi dumu hizi zote zimejaa hizi. Hmm?
Uzia hii tayari mtu unamdhulumu. Angalia wewe unaposema kwamba sio ngano, angalia angalia inavyoganda, unaona inavyoganda?
Wewe angalie, angalie.
Haya ndio nasema hivi babu, haya hata ukisema kwamba ni maziwa, uone kwamba tayari yanaganda haya maziwa.
Ona maziwa, ona. Eh? Eh? Sasa babu, bila kuchanganya changanya maziwa nitafanya namna gani? Mpaka nichanganye na maji kidogo.
Babu sikiliza, babu sikiliza.
Eh?
Haya, katika njia moja ya kuepuka, usifanye ghushi. Kumbuka ghushi ni haramu, na ndio maana nikakwambia babu, hebu haya ya mwage hata hizo madumu yale, unaona hizi dumu zote, tafadhali naomba umwage, kwa sababu hii ni katika moja ya haramu kufanya, kudanganya watu, kuhadaa watu.
Hizi dumu hizi zote zimejaa hizi. Hmm? Sasa nauliza, nikiamwaga haya madumu yote niamwage sahihi, utanipa pesa wewe?
Babu, nitakupatia kile unachotaka, lakini kwa sasa hivi katika njia hii babu, ngoja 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 ngoja, huwezi kuenda kuuzia watu ngano na hali ya kuwa hii ngano ni katika moja, sio maziwa.
Eh? Uh-huh. Eh. Uh-huh. Mm. Mm. Eh?
Hata maziwa yake utafanyaje babu? Yatoe haya yaache.
Sasa mjukuu wangu, sawa, nimekubali. Sasa nitafanyaje? Na wewe ushasema kwamba utanilipa.
Kweli hizo haya maziwa ulikuwa unataka kukoroga unatoa shilingi ngapi?
Yaani nakoroga ile mitungi kwanza pale.
Wachana na mitungi hiyo ndogo, hiyo mitungi tunaenda kumwaga yote.
Uh-huh. Hizi nikipima kama 50, 1, 2, 3, kama 200 hivi.
Babu sikiliza, kama ni shida ya pesa, mimi nitakusaidia pesa.
Eh. Uh-huh.
Piga simu mjukuu wangu, nimepungukiwa katika matumizi.
Haya, niletee pesa babu, niletee pesa.
Babu sikiliza, kutokamana na hili tatizo wewe chukua.
Niletee pesa. Uh-huh. Haya. Hii tumemaliza hiyo sasa. Hii ndio imemaliziwa hapo.
Na siku nyingine babu, nikikukuta unafanya hiyo ghushi, mimi na wewe Usiuzie kitu mtu kuhadaa mtu, hata kama ni hii nguo, mwambie nguo.
Ah, usishike nguo yangu basi.
Ndio anasema hata kama ni hii nguo, mwambie hii nguo inatoka Gikomba ama inatoka, lakini sio uanze kumwambia inatoka Dubai na haya
Sasa waleta maneno, umenipa hii pesa, wasema maziwa umenunua.
na maziwa.
Si nimekuuzia?
Mimi hujaniuzia, nimekwambia hivi, hii namwaga, hii ni ya kumwaga, hii ni ya kumwaga kwa sababu ni haramu hii.
Ah, umenunua? Haya mwaga, hiyo ni hasara yako, si hasara yangu. Haya mwaga. Mwaga mjukuu wangu.
Na siku nyingine nikikukuta nao babu,
Haya mwaga.